Lakini naomba nitumie nafasi hii kutoa shukrani na pongezi. Pongezi za kwanza na shukrani ziende kwa rais wetu. Wamesema wenzangu hapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye wilaya yetu ameleta zaidi ya bilioni 305, lakini kwenye eneo la elimu sekondari zaidi ya bilioni 35, amesema mstahiki meya. Katika kipindi chake tumeendelea kufaidi. Tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kipekee tunaona kama ametupendelea Wanailala. Amefanya makubwa kwetu sisi na sisi hatuwezi kumwangusha. Tunamshukuru na tumpigie makofi rais wetu. Wilaya ya Ilala inaweza kwenda mbele kwa kuwa na ushirikiano mzuri kati ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mstahiki meya, madiwani, waheshimiwa wabunge ambao ndio viongozi wetu wanaokwenda kututetea. Tunahitaji kuwa na ushirikiano na upenzi. Mafanikio yanayopatikana Ilala si hivi hivi, ni kwa sababu ya mashirikiano makubwa. Ndio maana hata kwenye makusanyo ya halmashauri yameenda yakiongezeka. Katika kipindi cha miaka mitatu makusanyo yetu yalikuwa bilioni 81, yakapanda kwenda bilioni 89, yakapanda kwenda kwa bilioni 111. Sasa tunakwenda kuwa bilioni 120 na inawezekana tukavuka. Hayo si mengine, ni kwa sababu ya mashirikiano mazuri.
Wakati tunaomba kura mwaka 2020, kata hii tulikuta haina shule ya sekondari. Kata hii tulikuta haina huduma za afya. Tulifanya ahadi nyingi, lakini kwa woga wetu na utashi wetu tuliahidi hapa tutajenga sekondari, lakini tuliahidi tutajenga zahanati. Naomba kutumia fursa hii kwa niaba ya watu wa Ukonga kumshukuru kidhati Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pale tulipoahidi zahanati, alisema kwa hadhi ya Kipunguni analeta kituo cha afya, kimejengwa na kinafanya kazi. Pale tulipoahidi sekondari, pamoja sekondari ilijengwa, akasema sasa ni hadhi ya kuanza kujenga sekondari za magorofa. Leo tumekuja hapa, lipo gorofa kubwa ambalo kwa namna yoyote naamini ndiyo gorofa refu kuliko yote kwenye kata ya Kipunguni. Huyo ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tunakwenda kusaini mkataba wa pili baada ya kuvunja mkataba wa kwanza. Mkataba wa kwanza uliingiwa tarehe 2 Disemba mwaka 2022 na ulikuwa ni wa miezi 12, na hivyo ulipaswa kukamilika mwaka 2023 Disemba tarehe 2. Lakini kwa uwezo mdogo wa mkandarasi na kutokuzingatia masharti ya mkataba alishindwa kutimiza na kupelekea kuvunjwa kwa mkataba wake mwezi Septemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kimsingi mkandarasi yule tulijitahidi kumbeba. Baada ya muda wake wa utekelezaji wa mkataba huu aliongezewa takribani miezi 10 na hivyo kufanya jumla ya miezi takribani 21, lakini napo hakuweza kutimiza wajibu wake wa kimkataba kwa maana ya kufanya kazi na kutukabidhi madarasa yetu na vyoo vyetu, na hivyo tukaona ni vyema tuachane naye. Lakini wakati wa utekelezaji wa mkataba huo, mkandarasi huyo alikuwa tayari ameshalipwa kiasi cha shilingi milioni 200 kama advance payment. Lakini baada ya kupima kazi yake pamoja na miezi 21, kazi yake hakuwahi kufika hata 40%.